Que Dieu et la parole était Dieu. Tout ce qui a été créé était créé par la parole de Dieu. Tunataka neno ya asubuhi za leo, notre Dieu, iendelee na kucreate vitu mpya ndani ya maisha kila mmoja ambaye ataposikia. Maandiko yanasema dans leur détresse, ils crièrent à Dieu et Dieu envoya sa parole et sa parole les guérit. Seigneur, tulikuja na maprobleme asubuhi za leo mahali hii, tunataka neno lako ituponye. Yawe tunamwombea mnenaji ule ambao ulimteula siku za leo apate na kusema de ta part. Biblia inasema kwamba tous ceux qui ont parlé de la part de l'Éternel walisukumwa na roho zako. Saint-Esprit de Dieu umujaze, umuletee ufunuo, atuletee ainsi parle l'Éternel kumaisha yetu asubuhi za leo. Kila lango na mipango zote za shetani, yote ya distraction, yote ya mal interpretation ya parole de Dieu, tunaenda kuyasimamia, tunaenda kuyaharibu, tunairenvoyer kuliezali kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo. Que ta parole ikuwe prêchée na toute liberté ya Saint-Esprit de début jusqu'à la fin, na ensemble yote iendelee na kuwa béni au travers ta parole ce matin dans le nom de Jésus-Christ. Baba, tunaomba tukisema amen.
Hallelujah. Hallelujah. Non, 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 jamais ne passera. La parole de Dieu ne passera jamais. Si tu es voleur, c'est toi qui passeras. Si tu es métier, c'est toi qui passeras. Kama uko mloji, wewe ndio utapita, lakini neno ya Mungu haiwezi kupita. Amen. Tunatayarisha mabiblia yetu na kukaribisha chakula ile tunaitaka sahani na kijiko. Tunakuwa karibu na saa mtumishi wa Mungu hakuna shimama, tunampikia Mungu makofi, makofi. Karibu, karibu, karibu. Welcome, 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 welcome.
Haleluya. Amen, amen. Hebu shangilia mbele kwa makofi na vigelegele, shangilia tena bien. Shangilia, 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 shangilia. Amen. Niliona atmosphere moja iko ya mzuri leo. Amen. Atmosphere iko ya bien leo. Amen. Mimi napenda uyakompanye hii atmosphere na vile tutamaliza kwa mchana wa leo.
It's a good atmosphere today.
Amen. Hakuna mwenye anasikia Swahili. Anasikia
There's no someone who listens Swahili.
mama shachoka.
I'm tired.
Okay.
Everyone can understand Swahili here.
Haleluya.
Amen.
Hebu shangilia mbele juu ya neno tena mchana wa leo.
Amen.
Shangilia tena kwa makofi na vigelegele.
Clap, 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 clap.
Tunashangilia tena. Haleluya.
Amen.
Tunabariki tena Mungu kwa mchana wa leo
We praise God today
kwa kibali yenyewe atupatia tena
for this opportunity given to us.
kwa hii dakika chache.
And you have up to 15. You have time.
Amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Kwa hii dakika chache tuko nayo mchana wa leo,
This time we have this time.
tunataka tuongelee neno la Bwana yenye Mungu aliandaa tuongee mchana wa leo.
We want to talk about the Word of God.
Nabariki tena Mungu tena kwa kunipatia kibali kusimama.
I praise God. God to give me again this grace.
Bila kusahau kubariki pia mchungaji
I praise again our pastor
kwa kunipatia tena hii neema mimi nisimame mbele ya taifa kubwa kama hii.
to give me again this grace to stand up in front of you.
Na bariki pia baraza yote ya kanisa.
I praise again all the staff of the church.
Mungu akubariki pia.
God bless you.
Na Mungu akubariki wewe uko hapa mchana wa leo.
And God bless you too. You are here this time.
Mimi najua uko hapa kwa bure hapana.
And
Mimi najua uko hapa kwa bure hapana.
I know you're here because of God.
Najua uko hapa kwa bure hapana.
I know you're not here for free,
Najua una lengo fulani ya kuleta mahali hapa.
but you're here for a purpose.
Najua utatoka vile uliingia hapa.
And I know you're not going to go as you came.
Haleluya.
Praise the Lord.
Hivi hata kama mimi sitamke maneno mazuri kwako,
Even if I don't say the good words to you,
mekuya kwako hapa, Mungu tayari anaweza kujibia hitaji ya moyo wako.
but you being here, God already answered whatever you're going to get gifted today.
Haleluya. Mimi nasema kuya kwako mchana wa leo, Mungu tayari anaweza kujibia hitaji ya moyo wako.
You being the present here, God already answered your prayer.
Naenda na kusema hata mimi sitamke maneno mazuri kwako, Mungu anaweza kutamka maneno mazuri.
Even if I don't say good words to you, I know God is already speaking good words to you.
Sio kama mtu ananielewa.
I don't know if you're understanding me.
Asema mimi niko limité.
I know I'm not limited, but God is not limited.
Mais Mungu wetu asiye na limite hapana. Mimi naweza kukuona nje.
I I know I can go outside, but God knows what you're going through.
Mungu anajua kenye unapitia saa hizi. Na yeye atakuwa usekuru wa maisha yako.
And then God is going to be the secure of your life.
Na aveke wewe utemanye mkubwa kwake maisha yako.
And I know He wants you to think about He's big in your life.
Haleluya.
Praise the Lord.
Tunashukuru tena Mungu.
I will thank God again.
Nitaenda haraka sana.
We're going to go a little bit too quick.
Amen, amen.
Praise the Lord.
Na kishina chetu cha leo
Our theme or topic of today
kinaongelea kuhusu kusema
is about
l'hypocrisie dans l'église. Amen. Hypocrisie mswahili ni nini? Unafiki ndani ya kanisa.
Unafiki ndani ya kanisa.
hypocrisy.
Amen.
Amen.
Hypocrisie ndani ya kanisa. Unafiki ndani ya kanisa.
Hypocrisy inside the church.
Haleluya.
Amen.
Wakati tunaongelea unafiki ndani ya kanisa,
When we're talking about hypocrisy inside the church,
neno unafiki inakuwa inaharibisha vitu vingi ndani ya hekalu.
hypocrisy destroys a lot of things inside the church.
Hivyo unafiki unaharibisha hata marelation yenyewe ilikuwa bien retenu.
Hypocrisy destroys a lot of good relationships.
Unafiki inakuwa inaleta hata desordre mchumba.
Hypocrisy brings a lot of disorder inside the house.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unafiki
Hypocrisy,
unaleta hata mvurugu ndani ya chumba.
it brings a lot of trouble inside the room.
Unafiki
Hypocrisy,
inakuwa ina separe hata watu walikuwa wanaishi masiku ya mingi ndani ya maisha yao.
it separates even people who are living good together inside their life.
Sasa unafiki sio mzuri kuwa ndani ya kanisa.
Hypocrisy is not good inside the church.
Ndani ya kanisa ni fasi penye tunakuwa kuishi ndani ya upendo na umoja.
In church is a place where we're supposed to live together with one another in peace.
Ndani ya kanisa ni fasi yenyewe tunaweza kuonesha upendo.
Inside the church
Kama fasi havikuwa vitu vinaendeka, hapa ni fasi ya kutengeneza vitu vinaendeka vizuri.
is a place where you show love. If things were not going right, you start making it work look good.
Kanisa haiko kama mutualite hapa.
Church is not like any other places.
Kanisa ni mtu kila mmoja anatoka anampokea Yesu Kristo. Sisi wote tunakuwa ndani ya familia ya Yesu Kristo.
Church is a place where everybody individual come here and receive Jesus Christ all as in one.
Na wakati tuko mwa familia ya Yesu Kristo, inahitaji tuongee kwa neno moja.
Once we're inside the family of Jesus Christ, we're all supposed to talk in one language.
Inatuhitaji tufikiri pamoja kama vile wandugu,
We're supposed to think together as church,
ile tusapotane kama wandugu wanaishi pamoja.
so we can support each other like relatives who live together.
Haleluya.
Praise the Lord.
Tunaenda ndani ya kitabu cha Mathayo chapitre 23.
We're going to read the book of Matthew chapter 3.
Anatusomea tu 14 yake. 14, 14.
Matthew 23, 13 to 14.
Na unaluka unasoma 28. Anatusomea hapo.
And then you jump, you go to 28.
Amen.
Matthew 23, 13 to 14, and then you jump to 28.
Matthieu chapitre 23 verset,
Yes. Verset 13, 14, unaluka unasoma 28.
tunasoma katika kitabu cha Mathayo sura yake 23 mstari 13 mpaka 14.
Yes.
Biblia inasema hivi: lakini ole wenu waandishi na Wafarisayo wadanganyifu, kwa sababu mnafungia watu ufalme wa mbinguni, kwa maana ninyi hamuingii ninyi wenyewe, wala wale wanaoingia hamuwaachi kuingia. Ole wenu ninyi waandishi na Wafarisayo wadanganyifu, kwa sababu mnakula nyumba za wajane na kwa hila mnaomba maombi marefu. Kwa hivi mutapata hukumu iliyo kubwa zaidi. Na
28.
28 tunasoma kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Hivi ninyi vile vile kwa nje mnaonekana kuwa wenye haki mbele ya watu, lakini ndani mnajaa udanganyifu na uovu. Amen.
Amen. Hallelujah.
Amen.
Unaweza kurudia kwa ile verse ile nifaa sana.
Can you repeat again on that verse?
28.
Yeah.
28.
Ile 28 inasema hivi: hivi ninyi, verse 28, ninyi vile vile kwa nje munaonekana kuwa wenye haki mbele ya watu, lakini ndani munajaa udanganyifu na uovu. Amen.
Amen. Hallelujah.
Amen.
Tunaongelea hii mo inasema unafiki.
We're talking about hypocrisy.
Kama hypocrite inatokea kuverbe mo inakuwa muneno ya Kigreki.
It comes from a Greek word.
Wanasema hypocrisy.
It says hypocrisy.
Amen. Hypocrisy inasema nini?
What does hypocrisy say?
Hypocrisy inasema ni neno yenyewe ya mtu anaishi anaisha kuvala kama mask.
Hypocrisy is a pretending you're putting a mask on.
Inaonyesha kama mtu anaisha mwenye kuvala mask kusura yake.
It shows that a person living with a mask on his face.
Maisha yenyewe yuko naishi sio maisha yake, hapana.
The life that is living is actually not his life.
Asema hypocrisy inakuwa kuonesha kama ni acteur wakati mtu anafanya action ya art.
It's the action of art that some person is doing.
Kama mtu anafanya hata theatre, mtu anampachaka na role ya kucheza.
It's like when you're doing an action, they give you a role to play.
Whatever ile role kunacheza haiko maisha yake, hapana.
The role that you're playing, but that's not your life.
Eko na presenter role yenyewe walimpatia atumike.
But you're only just presenting the role that you're given to present.
Na ile role kunatumikisha inakuwa ni message kuna passe.
And that role you're playing is just a message you're passing.
Haleluya.
Praise the Lord.
Wakati mtu anapase message inakuwa na objectif yake.
Once you pass the message, it has its own objective.
Asema wakati yote hypocrite yako ndani ya maisha yako anakuwa na objectif yake yenyewe anakuwa kwa maisha yako.
Once the hypocrisy is inside your life, you have an objective that you got into your life.
Biblia inaambia kusema mtu kama ni hypocrite atafanya azuize watu wote walikuwa pembeni yao wasogeze mbali.
What the Bible says, once somebody is a hypocrite, he is there to blind other people, to block them in front of them.
Na hypocrite anapendaka kukujua kinakanaka.
Hypocrisy, he wants to know you in a different way.
Na wakati atakujua kinakanaka anachunga muda mzuri ile ya kudetruire.
Once he know you in another way to catch you, he knows the good time to catch you so he can destroy you.
Atakuonesha sura kama anaonyesha mtu mzuri.
He show a face that showing a good person.
Vyote unamwambia yuko tayari.
Everything you're telling him is ready.
Wewe unaona kama huyu ndio mtu mwenye anaweza kumpatia naye shida yangu.
You're like, oh, this person is a person that I can give you all my problem.
Haiko mwenye anaweza kumpatia naye shida yako.
But that's not the person to your problem you have around.
Yeye kunachunga bon moment yenyewe anaweza kupika tactic.
But he's waiting for one he can keep you out.
Na kesho anasema nilikuonaka ulikuwa unajivuna.
And in the sense of, I saw you, you are being proud of yourself.
Bien-aimé, bien-aimé, mpendwa,
Mpendwa, oh my love,
kutambua mnafiki
to know your hypocrisy,
anakuwaka anacheza role moja ya kusema usimvumbule kama anakuwa kudetruire maisha yako.
he's there to play that he does not know, want you to tell him about your life.
Anakuyaka kwako na maneno ya sukari ya kukwambia kusema unaona wewe hakuna mtu anakuzidi hapa.
He come there with the sweet words. He come there to tell you, you see this, nobody's bigger than you.
Ni wewe tu.
It's only you.
Hata usha kufanya unafanya mistake, pala kwambia unafanya mistake je utengeneze.
Even if you do a mistake, instead of telling you you do a mistake so you can fix it, once he tells you to fix it, he thinks you're going to be above him.
Yeye kutengeneza kwake anaona kama utampita. Anapenda wewe udemere mwile problem yenyewe unademere.
He wants you to be going under that struggle that you're going through, so tomorrow they see you fail.
Sio kusema kesho shiti yako ionekane. Amen, amen.
Praise the Lord.
Ni watu ngapi tunakuwa tunaishi nao hapo wanatuonyesha sura ya watu wazuri mbele yetu.
How many people do we live with here? They show us the good photos of them.
Inafika kiwango unajifanya urafiki na mtu,
But it gets the time you are a hypocrite to somebody,
unaanza kufika wakati anakuambia hata kitu bora tu uwaze, unaichika mara moja.
instead of thinking, just accept it straight away.
Njua nini? Njua ile confiance ulikuwa mwekea.
Why? Because of that confidence that you're having with him.
Ile neno yote unakuja nayo kwako, haiko sema ile neno ikutume wewe uendelee hapa.
Every word that is coming with you, it's not the word that is making you to go forward, but what's coming for you, because what he has for you, everything that is telling you, but you're just agreeing with it.
Yote idea kuna kuya kufuatana na confiance yenyewe unampatia. Yote anakuambia wewe unaichika. Na wakati unaichika, kesho inakuya shida maisha.
Because as you agree with it, tomorrow will become a problem to you.
Asema hypocrite wakati ananiona mnaishi na rafiki mmoja yuko mzuri.
They say hypocrisy. Once you see you living with somebody, a good friend of yours, once he's there, I saw us your friend, we share everything together,
Na wakati anafika ananiona tuko marafiki sana. Anasema tunashare kila kitu yote. Sasa wivu wake na roho mbaya yake hatapenda niendelee naye.
but his jealousy and his bad heart, he doesn't want me to continue with him.
Haleluya.
Praise the Lord.
Kuya kwake katikati yetu haiko sema kutuambia si tuendelee.
For him to come between us, it's not because to push us to go forward.
Kuya kwake ndio kusema atusepare.
He wants to separate us.
Na kutusepare ile haiko sema anipebe na mimi tuendelee.
Once we get separated, and he doesn't want me and him to continue.
Kumbe ambebe yeye tuendelee.
He wants him to continue with somebody else.
Anakuja ndio kusema kila mtu abebe njia yake na aregrete kesho.
So he wants everybody to go their own path so they can regret tomorrow.
Bien-aimé, upendo wote mtu anakuonyesha sio upendo.
Not every love that everybody's showing is actually love.
Upendo wote unakuambia ni njia kwa kukuchimba tu ndani.
Every love sometimes people are showing is just to dig you inside.
Bien-aimé, tu ndani ya kanisa, be careful kwa kila mtu wote unaongea naye.
My loved one, we're here in church, but be careful who you're talking to.
Unakuwa una expose maisha yako, kesho utashinda kuirécupérer.
Be responsible for your own life. Tomorrow you won't be able to replace it.
Yote wewe ulimwambia unauza kaleso, niruza kaleso.
Everything that you're telling them, you bought bikini, I bought bikini, I bought this, I bought this.
Unauza montre, niruza montre. Niruza maneno ya kitanda, niruza hivi.
You bought something, you bought something, you tell them.
Wewe unaona kama huko unapatia mtu mwenyewe anaweza kuchunga akiba yako.
But you're looking like you're giving somebody who can keep your secrets.
Kumbe yeye ndio unatafuta namna gani ya kukudetruire.
But he's the one who's looking how he's going to destroy it.
L'hypocrisie mkanisa inakuwa na détruire ma relation yenyewe ilikuwa isha kuambatana vizuri, njoo endelee na katika.
My loved one, hypocrisy inside the church, it broke this thing that we have together already strong.
Hatuwezi kuwa ba hypocrite, tunapita hapa tunahubiri na niko hypocrite.
We can't be hypocrite coming in front and preach and I'm hypocrite.
Mimi nafanya kazi ya bure, ninafanya sacrifice yangu ya bure.
I'm doing nothing, I'm sacrificing my time for nothing.
Kuya wazi mkazi ya Mungu na Mungu atakubariki.
Come freely inside the God of work and God will bless you.
Biblia inasema hypocrisy na wewe kuna considere kama zambi, kama kawaida zambi zote.
Hypocrisy is considered as a sin, as a normal other sin.
Watu wanaweza kusema natumia kama hypocrisy haiko zambi, ni zambi, inaweza kutufe maisha yako hata kuendelea hauwezi kuendelea.
People will say, I use hypocrisy as not a sin, but it's not a sin. It's a time that you can stop your life from going forward as well.
Asema mtu mwenye chuki awazake tena vizuri juu yake, akuwake na muda kuwaza maendeleo juu ya maisha yake, anaanza kuwaza namna gani ya kukudetruire.
They say a person who is jealousy, you don't think good about them anymore. He does not think good about his own life. He only looks at how he's going to put you down.
Ndio maana nasema mnafiki hawezi kuendelea, hapana.
They say hypocrisy can never go forward.
Bien kama uko mnafiki ndani ya kanisa magharibi ya leo, achana na unafiki, maisha yako ifunguliwe na uendelee mbele, bakusiamini na kusema Mungu anakubariki.
If you are hypocrisy inside the church, live your life forward, so your world can never go forward. So you can go forward and God say, God is blessing you.
Unaweza kuplan juu ya kunidetruire.
You're down there, you're planning to destroy me.
Unanidetruire, yes.
You're destroying me, yes.
Mais auje msingi yangu iko wapi?
But you don't know what my foundation is.
Haleluya.
Praise the Lord.
Utaikala tu.
You sit there.
Wanasema wakati unamfikiria mtu vibaya, kufikiria vibaya ni keba na ule mtu.
Once you're thinking somebody bad, they're not thinking of anything bad about you. Be careful of that person.
Wakati wewe unaikala unaanza kunipangia mimi vibaya.
Once you're there planning something about me, once you're planning bad thing about me,
Ile saa wewe unanipangia vibaya, kumbe njoo ile sana mimi najiima kwa hata chakula ya inerdita.
that's when I sacrifice myself not to eat for 4 hours.
Mimi nasema Baba, mkumbuke kule kaka.
Go, remember that brother.
Hata kwa kuimba yake mkanisa.
Remember he's singing in church.
Hata kwa ofrenda alileta Baba.
Remember for the friend that he brought in church.
Mumkumbuke.
Remember him.
Unajua repercussion itakukuya ni hayo.
Do you know what kind of things you get in your life?
Ha?
Do you?
Unajua retour itakuya.
Do you know how everything will come back to your life?
Njoo naanza kusema sehemu hii kanisa mna Mungu. Kuko Mungu.
And you start thinking, in this church there's no God. There is God.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa utasema mkanisa mna Mungu.
You go and say, this church has no God, but there is God.
Mungu yuko hapo.
God is here.
Na Mungu anajibia hali yako yenyewe inafaa etufe baraka yako na elevation yako.
And God answers. Your own condition is what is stopping your blessing.
Nene tuache kutetana.
Let's stop backbiting each other.
Tuache kujidetruire shi peke yetu.
Let's stop destroying each other here.
Bien angalia hata nikwambie devil yenyewe ulipanda njoo ufike hapa.
When you look back and you ask yourself the level of the life you go through to get here, that's not going to show you anything.
Ila ikuoneshe kwa hata vitu. Unaona mtu anatoka hapa tu ya 2 hours avion inaanguka.
You saw people living 2 hours in the plane and the plane just fall.
Wewe unatoka kama ni 18 hours.
But you just come from Africa, which is 18 hours.
Unabeba ile comportement ya kusutwa ya kuongelea kukunyumba wa watu unakuleta hapa.
You go from the continent here. You go from the Europe continent. You brought it here as well.
Eske Mungu atakubariki?
How is really God going to bless you?
Hata yenye kukulaya makuta ni ya kuchomona kumuchi.
Even if we go to Europe's country, you're just going to be a ladder for others.
Utakuwa escalier ya wengine. Utakuwa escalier ya wengine.
You're just going to be a ladder for others.
Wengine wataanza kuendelea na wewe utabakia tu mpaka pale.
Other people will progress forward, and you stay there and there.
Haleluya.
Praise the Lord.
Asema hypocrite, mtu kama ni hypocrite
They say once somebody's hypocrite,
au kuwake na muda ya kuongelea ile yenyewe iko kwake ya mzuri.
they have no time to talk good things about them that they're supposed to be about them.
Vyote anaongea ni mpaka mfavere ya kudeturi wengine.
Anything that is talking is in a favor to destroy others.
Ase maneno yake anaweza kuongea hapa, mna dakika kichache anashanje.
His words, he can say it here. In 2 words, in 2 minutes, he changed everything.
Bien ndani mu maisha
In the life of God, in this church life,
humu ulikuwa na ile volonté, unasikia mtu alisema hivi, beba ile hatua kumwita yule mtu ulisema hivi hai.
have this volunteer of saying, you hear something, say this, go to them and say, you said this.
Kama tuko naendelea kutetana, pasa tuwe na ile hatua, unasikia mtu alikusema, unabakia tu ng'ambo yako unajihurumia, huyu alinisema, alinisema. Beba hatua.
Take a step and confront them.
Oh, tonton, wewe ulimwambia Frère Gelor anasema nilifanya hivi, eske ni vya kweli?
Oh, my friend, you told Brother Gallery I did this. Is it this truly?
Frère Gelor yuko hapa, ndio anatokea kusema hapa hapa hapa.
He's here with me. Can you say it? Can you confront it? Can you confirm it?
Eske ule mtu kesho atakuwa kuteta tena mtu mwingine?
The next day, that good person is going to go and gossip things about you.
Asema hypocrite wakati anakuya, wakati anaongea, anasema no, no, bali kusema pale.
They say once the hypocrisy came, once they talk, he said, oh, no, no, no. They went and talked something about you there.
Sasa wewe na mimi tuko marafiki.
Me and you, we are friends.
Tuna share kila kitu.
We share everything together.
Sasa utakubali haya kuikala nafasi yenyewe kuna niteta
How are you going to be able to go there where they were gossiping about me?
au kumkata hata ule mtu kuongea?
How come you didn't stop them to stop?
Hali yako ni kubeba maneno yote asa uko nipelekee.
You're only in that position to be a messenger, to bring me a message.
Ile mimi nikuone mzuri au nimuone ule mtu mbaya.
So you can see that person in a bad way.
Kama uliona kama unanipenda, Kwa nini hakumstop?
If you love me, how come you didn't stop them?
Ha?
How come you didn't stop them?
Kwa nini hakumstop wakati anaongelea vibaya?
How come you didn't stop them when they're talking bad things about me?
Bien-aimé, angalia hii nombre yetu mu kanisa ni familia mkubwa sana.
Look at the number we have here in church. It's a big family here.
Tukitembea mumoja na upendo na akili moya, tutatembeza milima hapa Darwin.
Once we work together with love, with one mind, we will drive the mountain of our world.
Haiko sema tuseme kila mtu ajishie kwa ngambo yake, hapana.
Let's not be separating among each other.
Kuishi kwa ngambo yako sio problem.
If you separate yourself, it's not an issue.
Mpaka Biblia inasema umoja ni nini? Ni nguvu.
But the Bible says unity is strength.
Hakuna mtu mwenye anajua kila kitu hapo.
Nobody's known everything.
Hata ulisoma hai, unaenda kwa university, na Mungu anaweza kunifanya tu neema mkitu kimoja na mimi nakuwa nakupita.
No matter how educated you are, you go to university, and then God will have me something that I can be able to defeat you with.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bien-aimé, tuishi ndani ya upendo, tuishi ndani ya umoja, tutaona muujiza ndani ya City of Adoration.
Let's live with love. Let's live with unity. We'll be able to see miracle for God.
Bien-aimé, kuna Mungu mzima mahali hapa.
There's truly God here.
Kuna Mungu anaponya, kuna Mungu anainua, kuna Mungu anafungula, kuna Mungu anaponya.
There's God who heals. There's God who uplifts. There's God who opens. There's God who heals.
Sasa kama Mungu ule asikuvisite, ni hali yako yenyewe unatembea ndani inafaa inabarikade baraka ya Mungu hapa ikufikia maisha yako.
The God doesn't visit you. It's the condition that you're actually living in. It's making the limit of the blessing of God to stop it.
Amen, amen.
Praise the Lord.
Nasema hypocrite wakati anaongea,
They say once a hypocrite is talking,
ye anaongeaka maneno mabaya tu juu ya mtu.
we only talk bad things about somebody.
Wakati wa unapo, mimi naanza kuongea vibaya juu yako.
Once you're not there, I can talk bad things about you.
Unamwona vile anakuwaka.
And you see how he is.
Na wakati unafika unabadilisha maneno tayari.
But once you arrive, you change your words.
Mimi naanza kukutafu.
I start praising you.
Unaona wewe na ule bibi yako, familia moja iko ya bien sana.
I was like, you and your wife, you're one of the beautiful family here.
Mwe mnaendelea sana.
You guys are progressing.
Ukisha tu kutupa mgongo, ile familia moja iko tu familia moja desordre.
But once you turn your back, oh, that family is a family of disorder.
Huko na msema desordre, eske naona angalia yako mbele kunyumba yako.
You're saying all of this. Do you look back at your own family?
Unakuwa hata unatoka hata kutoka hata kitanda hiki hautanjiki.
Even your own bed, you don't make it.
Na unaenda kusema mtu aseme ku desordre.
But you're going there and say, oh, this family is disordered.
Si unajiangalia kuna wewe.
Just look back at yourself.
Ha?
Look at your own.
Shoshete yenyewe kunkulu jua uifule unavala hata 4 jours.
No. Even you don't even wash your own clothes, you wear it for a whole week.
Mimi unaenda kusema ule mtu ni mchafu.
And you go out there and say, this person is dirty.
Eske wewe unajiona na wewe?
Do you look at yourself?
Uamsho haitakuya kama tupendane.
Revival won't come if we don't love each other.
Maendeleo haitakuwa kama tuna mtu mmoja.
Progression won't come if we're not together.
Kufanikiwa kutaendelea kama hatukuwe msauti moja.
Being uplifted and elevation won't come if we're not together.
Fasi watu wanaishi makosano na ikosaki.
When people are living together,
Na wakati tunakosana ndio kupata njia nzuri ya kwenda kesho.
once people are having distractions, the way to clear the way.
Hautawahi kuremarke bale barafiki manisha kosanaka maisha na bakianza tena burafiki wanakuwa tena barafiki bazuri ndio wanaanza kuongopana, wanaanza nikisema hiki atashirika.
Once all friends have lived together and they destroy their friendship, when they come back together, they know how to talk back to each other in a good way, because they know if they say this, they will stop with their friendship.
Kama leo huko unaishi hivi basi na uko unapenda kuishi mu hypocrite.
If you're living like this today, do you really want to live in a hypocrisy life?
Hypocrisy. Wewe kuna msema ule ndugu yako ni hypocrite na huko hypocrite.
Once you're talking bad about somebody, if your friend is hypocrite, you're also hypocrite as well.
Kama una hypocrite unaweza kubeba hatua, unamfuata mama Emerance, mama Emerance ulisema hivi mimi sikufurahi na ile kitu.
If you're not hypocrisy, you take a step forward, you go to Mama Emerance and say this and this.
Whatever mama Emerance atashirika atafanya nini?
If Mama Emerance will get mad, but inside Mama Emerance was like, oh, inside, this person has really spoken the truth.
Mekale kama mama Emerance kanaweza sema huyu kijana huyu kabisa ameongea vya kweli. Mungu amsamehe.
God forgive him.
Na mnaanza maisha mazuri.
You start a very good life together.
Bien-aimé banatokea kutuhubiri kwa mwamsho.
The last time they were talking about revival.
Sasa ile mwamsho kama tutaendelea muhypocrisie, hatutaona mafanikio ndani ya kanisa hii.
If we're going to continue in hypocrisy, we're not going to see revival inside of this church.
Hatutaona kuendelea.
There will be no progression in this church.
Basi tu unaisha maisha mapiko paka.
We're living in this life of picking each other.
Haupende kuona mtu aendelee.
We don't want to see somebody progressing.
Bien-aimé, kama mtu anaendelea, haiko maanisha anamaliza fashi yako, hapana.
Once somebody is progressing, it's not like they're taking your place.
Kama mtu anauza gari, anasema anauza gari yenyewe ilikuwa mdestiny yako.
Once they buy somebody cars, don't go buy the car that's predestinated.
Kama mtu anajenga nyumba, anasema anajenga manyumba yenyewe ilikuwa mdestiny yako.
If somebody is uplifted,
Kama mtu anavala kochi, haiko sema ile kochi, wewe utavala kochi.
if somebody's wearing a coat, doesn't mean you won't wear that coat as well.
Umwache ni muda wake avale nayo, kesho yako itavalishwa, itakuwa ya maajabu.
It's just his time for him to wear. Tomorrow will be your time as well. Your time will be even better.
Na mimi nakuwa nasema kama mtu anafanikiwa tayari unashakuwa na baraka yake.
I always say this. If somebody is blessed, you already see the blessing.
Ilifanya yeye akongope pasi wewe abarikiwe.
He must be scared of you because they haven't seen receive your blessing as well.
Ha? Ifo ungope ule mwenyewe wewe unabarikiwa, usimdharau ule mwenyewe asibarikiwe.
Once you get blessed, don't look bad about somebody who haven't been blessed yet.
Basi haujajua system yenyewe Mungu Ndani.
You don't know the system that God is using him through.
Unaweza kuona sasa huyu nisha kumpita.
You be like, oh, this person, I'm already above them.
Yeye pale kunaisha.
This one is over.
Kumbe Mungu tunamtaka Mungu wa madabo dabo.
We call God is God of double, double.
Pale wewe unauza gari moja, yeye anauza mbili.
Instead of buying one, you buy two.
Pale uuze kilato kimoja, yeye anauza viwili.
Instead of buying one, you only buy two.
Sasa acha hypocrisy, unaweza kukosa baraka kesho.
The hypocrisy, you start losing all the blessings.
Usimtete, kesho ushinde baraka kufikia maisha yako.
Don't gossip. Don't gossip about somebody so you lose your blessing.
Hata mtu anakuwa kusaidia kusikia unamteta, atakusaidia.
Even somebody was going to help you, once you start gossiping about them, they really won't help you again.
Njoo mimi najua hata nikikusaidia utaniteta tu.
Because I know if I help you again, you're going to go and be gossiping about me.
Sasa bora achia bakie tu vile ndio nitete, niko na signification.
So it's better I stop it so you don't keep going on going.
Amen, amen.
Amen.
Muda wetu unaisha.
Looks like our time is over.
Amen.
Amen.
Ndio. Haleluya. Amen.
Amen.
Wakati mtu anaongea vibaya, tunakuwa tunajicontacte, unaongea vibaya leo.
When somebody's talking bad, we're only talking bad today.
Tena ujue wenyewe unafanya leo vinaweza kukufuata na future.
Just know what you did bad today can also follow you in the future.
Haleluya. Ya leo inaonekana, ya kesho hatujue.
Today can be seen. Tomorrow we don't know.
Asema kesho ndio ikuwe mzuri, inakubidi ubebe na muda ya kutengeneza kesho leo.
For tomorrow to be better, you need to prepare today.
Sasa kama utatengeneza kesho yako ya kusuta ya kuteta mtu, kama Mungu naye anakuwa Mungu wa kupitia kwa watu ndio akubariki.
If you're going to prepare for tomorrow, not for you to be gossiping, God is the God who uses people to bless you.
Kama anataka kupitia kwa ule dada mwenyewe unamteta, eske unaweza kubarikiwa?
He'll go use the same person that you're talking bad about. Are you going to be blessed?
Yaani mimi sipendi kusema Mungu asitopatana na tendake, amebadilika na hali yako ya kuishi.
You have to change the way you're living.
Sijui kama niko clear.
Am I clear?
Badilisha hali yako ya kuishi ili tuone muujiza wa Mungu asitopatana.
You have to change the way you're living so we can see the miracle of God in the seat of adoration.
Mimi naambia umupime huyu Mungu utamuona.
I said, try this God, you will see him.
Haleluya.
Praise the Lord.
Umupime utamuona.
Try this God, you will see him.
Hapana kumpima ya kudharau.
Don't trust him to disobey him.
Kumpima ya kumteta.
Don't try him to gossip him.
Asa ile kanisa yenyewe ese Mungu anakuwa kama.
Don't go there and say, oh, in that church is God there.
Tunaenda tu kufanya makelele kusuka kusha yala mule.
We're only going there to make noise. There's a lot of gossiping. There's a lot of gossiping.
Sasa mubule kusuta na huko musuta mara ngapi mubule kusuta wewe mkanisa?
In those of gossiping, how many times are you involved in that?
Asema wakati mnafiki anaonesha hali yake
They say once a person is hypocrisy,
ya kifasi inaonekana mzuri, ndani mwake ni uchafu unaisha kuyala.
he only saw one side that he looks good, but inside is destroyed, it's very dirty.
Bien-aimé, usinionyeshe kubatu kama uko mzuri na ndani yako ni ya mbaya.
Don't show to people that you're good, but inside you're actually bad.
Asema Mungu wetu ni Mungu anayesondele kele erere. Mswahili ni kusondea
Mungu anachunguza roho na viuno.
na nafsi.
God look at our hearts and our soul.
Utakuwa unajionyesha kama mzuri,
You'll be shown to me that you're good, but you're actually gossiping about me.
kumbe uko unanichamba, kumbe unanikulia ndani ndani.
You're eating me inside.
Bien-aimé, unaweza kuifanya leo, kesho unaweza kuregretter maisha yako.
My brother, you can do it today. Tomorrow you can regret.
Amen, amen.
Praise the Lord.
Anasemaga mtu nyonso eko na Mungu ni mtu wa kuogopa.
They say a person who has God is a person to be feared.
Ya? Mtu wonso ni Nzambi munda mwenda mtu wa kuchini.
They say a person who has God is a person to be scared of.
Amen. Asema ule mtu anakuwa na Mungu ndani mwake anakuwa ni mtu wa kuogopa.
They say a person who has God inside him is a person to be scared of.
Asa hata anatembea bila manguo, kutula tunaisha kutoboka.
Even if you walk with the dirty clothes that are already been cut, ripped off, is a person to be scared of.
Ule mtu ni wa kuogopa. Na ule mtu sio wa kuteta mdésordre.
And is a person not to be just talking anyhow.
Haleluya.
Praise the Lord.
Ule mtu sio wa kusemea vibaya.
It's not a person to be gossiping anyhow.
Pastor ana Mungu ndani mwake.
He has God inside him.
Asema wakati tuna Mungu ndani mwetu, malgré shida tunapitia malgré blocage tunapitia, kuna siku Mungu atatutoa ndani.
He said once we have God inside us, every problem we go through, all the problem we go through, there's a day that God is going to lift us.
Asa shida yenyewe unapitia leo ni experience ya kesho maisha.
The problem you're going through today is experience for tomorrow.
Asema Biblia inasema mu Mathayo chapitre 7 yake 1 na 3.
The Bible says in the book of Matthew chapter 7 verse 3,
Asema kabla utoshe ndimo kama ya mjicho yako,
it said, before you take some log in front of somebody's eyes,
uitoshe mbele ya kwako.
before you remove a log inside of your friend's house, remove it inside your own first.
Yaani ile verse unaweza kuona iko simple.
You can see it's very simple.
Ni verse mimi naona nayogopa sana.
It's a verse that I'm very scared of.
Kale ka kitu kamuuliza hutakaona.
That thing inside your eyes, you won't really see it. You won't see it like this.
Hautakaona hivi. Anasema kale kandani kabla utoshe kama mwanjako, asetoa mbele kako.
He said that's inside. Before you remove it from somebody else, Remove yours first.
Na ambao utoshe kale kwa mwenzako, ilikuwa uangalishishe bien eske niko.
Before you remove somebody's, you have to look clean. Is it true?
Kwa nini utalisema mimi ni ndumba?
What will you say?
Kwa nini utalisema mimi ni mlozi?
What will you say that I'm a witch?
Utalisema mimi ni mwizi?
You can say I'm this.
Eske are you sure?
Are you really sure about it?
We na we hapo muliste wale wote.
Are you not in the list of those people?
Nimetoa hypocrisy mkanisa.
Let's leave the hypocrisy inside the church.
Wakati tunatumika ndani ya kazi ya Mungu, hata tutoke maruga, hata tuongee namna gani, kama tunatembea ndani ya hypocrisy, tuko na freiner kazi ya Mungu kuendelea mbele.
Once we do work for God, even if we speak different language, no matter how much we talk, if we walk into hypocrisy, we are stopping the progression of God's work.
Yaani kazi ya Mungu ni kuacha wazi, kujacha wazi.
The work of God is to leave it free.
Hatuko hapa juu tuetufe kazi ya Mungu.
We are here to do the work of God.
Whatever unaweza kuetufe kazi ya Mungu leo, kesho Mungu anaweza kusisitia mtu mwenyewe utashinda kumwetufe kesho.
Whatever we can do for the God of God today, tomorrow God will insist somebody who will be able to defeat you.
Sasa na vizuri njoo ya kuishi na mtu mwenyewe ni hypocrite.
To live with someone who's hypocrisy,
Ilifale unambebea system kani ashijue kama usha kudécouvrir kama ni hypocrite.
is you go with the system that you show him that he doesn't know that you already know he's a hypocrisy.
No, ukiishi naye anajua kama eko hypocrite,
So once you live with him, you know there's hypocrisy, he will start avoiding you.
ataanza kukwepa. Na kama unaishi naye unajua kama ni hypocrite, yote ataongea haiko njoo ya faveur yako, ni njoo ya faveur yake.
If you live with him and you know his hypocrisy, whatever he will say is not in your favor, it's only in his favor.
Na unajua namna kana kumdribble,
But you know how to dribble him,
yeye ule mtu atakuheshimu kesho.
that person will respect you tomorrow.
Amen.
Amen.
Bien mimi nakukuya na neno mchana wa leo.
I'm coming with this word for you this afternoon.
Hypocrisy ndani ya kanisa inadetruire kila kitu yote.
Hypocrisy inside the church destroys everything.
Hypocrisy ndani ya familia inaharibisha kila kitu yote.
Hypocrisy inside the family destroys everything.
Hypocrisy kunaingia tena mwa familia, mtu apende ndugu yake aendelee.
Hypocrisy is going inside our own family.
Mtu ni wa familia yenu anabarikiwa.
We don't want the progresses of our own family.
Sasa wewe roho ya mubaya ni ya nini?
Why?
Ha?
Why?
Na kitu kingine, mtu tunakuwa tunakutana hapa.
We meet each other here.
Mtu anatoka na mabaraka yake kama ni wapi?
Somebody live here with a lot of blessings.
Mungu anambariki leo.
God bless them today.
Kwa nini roho mubaya sasa?
Why do you have a bad heart now?
Kwa nini chuki?
Why do you have envy inside you?
Sasa wakati unakuwa na chuki na mwenzako unajifungia baraka yako.
Once you have envy for somebody, you're closing your blessing.
Yaani mimi napenda kila mtu abarikiwe ndani ya siku zake.
I want everybody to be blessed inside their life.
Sasa tutafute namna gani ya kuishi na kutoka mwile hali ya hypocrisy.
So you have to find a way to live and to live out of this hypocrisy life.
Hypocrisy inaua.
Hypocrisy kills.
Hypocrisy kama mtu anaishi na poison mikono.
Hypocrisy is living a poison with your hand.
Unaishi na mtu una poison mikono, hautajua saa ngapi atakutiana.
You're living with a person with a poison in the hand. You don't know when they're going to put it.
Hata kuchekesha tu kidogo hivi, hata unafaa kichwa hivi, pa anaweka.
You're laughing with him, you're laughing with him. That minute they just put it inside you.
Haleluya. Amen, amen. Kama kuna watu wao na esprit ya hypocrisy mu kanisa, tunaomba huyu Mungu wa City of Adoration enda akawatoe na ile mask.
Amen. If there's anybody have the spirit of hypocrisy, I'm asking God, go remove that mask of yours.
Kama sisi tunaona ni watu wazuri, wao wanakuja ndio kutudetruire.
If I'm looking at you and seeing a good person and you know hypocrisy, if you see people are coming close to you because you're wearing hypocrisy mask, so they can destroy your family, they can destroy your house.
Kama wale watu waenda kusogelea entourage yako, kumbe wanakuwa na mask ya hypocrisy, toka wa détruire familia yako, wa détruire nyumba yako. Mungu aanze kuwatoa na mask ile, Mungu awadetruire tena.
May God remove all that mask and again.
Haleluya.
Praise the Lord.
Amen, amen.
Amen.
Nasema Mungu wa City of Adoration atoe mask ya wenyewe wa hypocrisy kwa mbele yako.
I'm asking God to come in the City of Adoration Church to remove the mask if you have hypocrisy inside you.
Kwa nini mtu ni rafiki yako kumuongelea mabaya?
Why somebody's your friend, you're talking bad things about them?
Ile time huku unamaliza kumuongelea mabaya, yeye kuna waza pia kufanya afanya kwa vitu vikubwa kesho.
The moment you finish talking about things about them, he's thinking about something fruitful for his own future.
Wewe ndio unacheka mretari ya mkubwa maisha.
You're putting at your own big risk for your future.
Ndio uisarau mtu anakuja na mambo ya mwenzako, uisote tu.
Ignore those bad words that people are saying.
Mtu anakuja ulisikia habari.
Ignore it.
Ah, okay, nisha share ile mambo mengine, tuongee vitu vingine.
People asking you, did you hear the news? Ignore it. Say, change the topic. Let's talk about something else.
Haimaanishi kama unamwambia yule mtu vile urafiki unaisha hapa.
It's not like you're telling somebody to end a friendship.
Huku unamsaidia atoke mshimu wenyewe kwa hapo.
No. You are helping them to get out of those holes they're in.
Kwa nini kutetana?
Why gossiping?
Uniambie unamteta mtu unapatia mwenyewe.
Why are you gossiping? What do you get from that?
Na wakati tunakuwa tunaishi ndani ya kanisa, kila mtu anaanza kuangalia nafasi ya kukaa.
Once we live in the church, everybody look where they're going to sit.
Asema huyu nikikale naye sasa moderator anasema mpigane mikono.
If I see this person, when the moderator say, let's high five each other.
Hakuna mahali mpigane naye mikono. Unaona mtu anaingia mkanisa mbele anafanya hivi.
You see somebody going inside the church, they're already looking for where to sit.
Oh, anakuwa spectator anaangalia.
I was like, oh.
Angalia nafasi yake baba tangaza pigana mikono.
I was like, that person is so good over there.
Unaona mtu anatafuta kukutana kule.
God is somebody looking over there.
Kwa nini tuko ndani ya kanisa ya Bwana?
Why? Why we're inside the church and we're doing that?
Kama kuna problem yote inakuwa na solution.
If we have any problem, every problem have a solution.
Asema makosa ndio yanatufanyia kesho tunatengeneza.
I say, inside of every bad thing, that's where we progress forward.
Kama leo nimeongea makosa unaniambia, unanisaidia kesho nisiongee makosa.
If I'm talking wrongly, you correct me.
Bora unibakilie na kisilani au nisaidie kitu.
Instead of living with envy inside you, you're not helping me, and you're not helping yourself either.
Haleluya. Au nisaidie kitu.
You're not helping me.
Mtu anamwidika, haiko sema mtu ndio wao kufunde, ndio mtu mwingine alifunde wote shina mwidika. Unaweza kumwidikia sio hata comportement yako.
You can educate somebody through the way you act.
Amen.
Amen.
Nasema tuko hapa juu ya kukompletana, hakuna mwenye anajua mengi.
We are here to help each other. Nobody knows a lot.
Pale unajua mwingine anajua kuzidi.
Why you know somebody else is another level above you.
Pale unajua kuongea mwingine anajua kuongea kuzidi.
When you know how to talk, somebody else know how to talk more better than you.
Na hata tutaongea namna gani pamoja, neema zinaachana.
Even if we're talking the same level, grace is different. We all have different grace upon our life.
Sasa kwa nini unakimbiza neema yako yenyewe sio kusaidia kesho njoo ya kisilani, neema inaenda mbali.
Why are you chasing away your grace that is going to help you?
Kesho yako ni mzuri.
Tomorrow you're good.
Achana na busutwa leo.
Leave the hypocrisy today.
Achana na unafiki leo.
Leave the jealousy here today.
Kesho tushuhudie Mungu ashuhudie baraka yake.
So tomorrow we'll be able to say the good things about God.
Mimi nasema tuache hypocrisy mkanisa ile tuone ufalme wa mbingu kushuka na uamsho kutembelee maisha yetu.
I'm saying leave the hypocrisy inside the church so we can see the kingdom of God. So we can see the revival is in our life.
Ni wakati tunajacha huru kwa kila mmoja anakuongelea vibaya, msogelee umwambie uliniongelea vibaya, nishikufurahi, kesho usiniongelee tena vile, na tuende pamoja katika jina la Yesu, na Mungu atubariki
Is when we live ourselves freely for everybody that talk bad about us. Get close to them, say, you talking bad about me, I was not happy. Tomorrow don't talk bad about me like this. Let's go forward, my brothers. And God bless you.